Lakini unajiona siku moja huko Chemical akiwa amevaa shela in reality sasa ile si ni artwork
Kweli I am.
Huko anaweka shati yake vizuri.
song vizuri.
Mimi
Sasa sijawe atajibuje?
Unajiona lakini huko miaka kadhaa baadaye Chemical kaolewa, yuko kwenye shela nini?
hapana, sijioni. Sijioni kwa sababu sijui kama watu wataniaminigi tena, kwa sababu nimeona watu hata nichangia hata siku nikisema nimeolewa. Kwa hiyo itaenda kikimya kimya after this.
Kwa nini?
Si watu yani
Ngoja kwanza, aujioni sababu ya perception za watu ama you?
hapana, sijioni. No, sijioni kwa sababu ya perception zangu mwenyewe. Mimi ni mtu ambaye siamini katika ndoa kiukweli, na nishasemaga na
Oh yeah?
What do you mean?
nasema tena, kwa sababu siamini kama watu wakipendana ni lazima wafungane. Kwangu mimi ndoa naona ni
Sasa tumeona bibi na babu, baba na mama,
Eti.
sawa sawa, lakini
shangazi na mjomba, nini?
Na kidini pia.
era zinabadilika.
Nande na Bilnasi.
Era zinabadilika. Kwenye kidini wanasema kwamba tufunge ndoa.
Kwenye dini yani mnatakiwa mwalalishe kwa mbele ya Mungu pale.
La sivyo mnazini. Ile msizini, msizae sijui haramu.
Sasa si unajua sawa ndio, lakini kila mtu pia ana falsafa zake. Mimi katika navyozidi kukua, navyoviona, ujue saa nyingine ndoa inachukuliwa kama ni kitu cha kumdidimiza pia mwanamke. Unajua?
No, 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 no.
No, listen.
Ndo
No, listen.
Hiyo wewe, hiyo umesema wewe hiyo.
Sio mimi, listen.
wanasema ndoa ni dua ujue.
Mimi najichukulia no, mimi naichukulia mimi kitu chochote ambacho nakipost Instagram, kitu chochote ambacho nakisema ni kutokana na mashabiki wenyewe.
Sawa.
Mimi naonaga comments ambazo zinaniambia wewe mwanamke tu utaolewa. Kwa nini? Kwa nini yani wewe kuolewa kama ni kunikomoa?
Kwa sababu labda no. Kwa sababu ya hiyo wanamwambia kwa vile unavyojiweka, vile Chemical
Labda sema
Lakini sasa kwa nini wewe mwanamke tu utaolewa?
unavyokaaga, uvaaji wako na nini na kila kitu. Ndio maana nakwambia at the end of the day wewe ni mtoto wa kike.
Kwa nini usiseme wewe mwanamke tu utapendwa? Kwa nini wewe mwanamke tu utaolewa? Kwamba nikiolewa ndo
Ya, kwa sababu utaolewa kwa sababu kuolewa ni heshima pia. Unajua ukiwa unaonekana
sio kwangu mimi. Sio kwangu mimi.
sasa hiyo ni huo ndo mtazamo wako sasa.
Na hizo ndo perceptions zangu nakuja nazo. Mimi kwangu mimi kuolewa sio heshima.
ni sababu napenda kuvaa mashati na suruali
Ni nini?
Hapana.
Jamani.
Kuolewa ni nini?
Kuolewa ni heshima inawafanya mpaka watu ambao wako willing kuwa kwenye ndoa, ambao wako yani ambao hawajaolewa, hawajapata hiyo bahati ambao mnasema kuolewa ni bahati, wawe frustrated. Watu they will do anything wanawake ili mradi tu aingie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa tunakuwa tunaambiwa kwenye tamaduni zetu kwamba ndoa ni heshima.
To get ndoa.
Kwa hiyo mtu atapigwa kwenye ndoa, atafanya nini, lakini I want to be in ndoa. Bwana niheshimike. Sasa kumbe anaenda kudhalilika kwenye ndoa just because cha kwanza
Sasa hiyo ni side A. Side A, lakini kuna mwingine anakuambia niko kwenye ndoa yangu, I'm happy na nafanyaje, na enjoy
na enjoy.
mimi nahisi watu waache kila mtu abaki na enjoyment yake ambayo anaona kwake yeye anakuwa sawa.
na napata.
Lakini you cannot say no, you cannot say
No, no.
Na sisi
kwamba
Stereo aliwahi kustep na kusema I love Chemical, I want to marry her.
hatukulazimishi,
mbona hakusubiri sana wewe. Mbona hakusubiri?
Si ni wewe ulikataa, si ni wewe.
Hicho ndio kitu kingine kinanifanya nichukie ndoa. Imagine mtu alikufuata wiki moja, nataka nikuoe, wiki ya pili kashaoa. Was he very, alikuwa
No.
Sasa sikiliza.
serious kweli?
Chemical ili kubadilisha.
Siri alikuwa anacheza na moyo wa Chemical.
Ili kubadilisha.
No, alikuwa anamaanisha.
Na